Serikali imesaini Mkataba wa Upembuzi Yakinifu kwa ajili ya ununuzi wa meli za uvuvi katika Bahari Kuu na ujenzi wa viwanda viwili vya kuchakata samaki, ambapo kimoja kitajengwa Kilwa Kivinje na kingine Fungurefu Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari leo Februari 27, 2024 jijini Dodoma, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jimmy Yonazi, katika hafla ya utiaji saini mkataba huo, amezipongeza kampuni za DMG na Tansheki ambazo zimeingia ubia na kushinda zabuni hiyo.
Na kwa kuingia mkataba huu tunaamini kwamba tutakuwa tumetekeleza vizuri ilani, lakini hapo hapo tutakuwa tumeleta maendeleo kwa wananchi wetu kwa kuchagiza sekta hizi mbili za uchumi, hususan sasa katika uvuvi ambao utachangia sana katika maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyosema hapo awali, programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi ni ya kimkakati hapa nchini kwetu na ambayo inalenga kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa moja ya nchi katika Afrika na katika Afrika Mashariki ambayo inaongoza katika uchumi wa bahari, kwa maana ya kwamba tufaidike na mazao ambayo yanatokana na bahari ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa sasa kuna meli ambazo zinavua katika ukanda milki wa Tanzania na nchi yetu haifaidiki sana kutokana na uvuvi huo. Sasa kwa kuwa na meli hizi, na kama ambavyo imeelezwa, malengo ni kuwa na meli 8, lakini kuwa na viwanda viwili, tunaamini kwamba nchi yetu itaweza kuvuna mazao ya ukanda milki wa bahari kwa nchi yetu, lakini vile vile kutuingizia fedha nyingi za kigeni kutokana na mazao hayo. Sasa hapa leo tumesaini mkataba huu, na kwa kweli mojawapo ya wito ambao umetolewa kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa haraka, ndugu mkurugenzi, watu hapa wamechoka kusubiri, na kwa sababu wamechoka kusubiri, wanataka kwamba kazi hii ikamilike ili mradi huu nao ukamilike kwa haraka. Ninadhani kwamba utaifanya hivyo, naamini hivyo, na washirika wako pia watafanya hivyo, na sisi serikalini tuko tayari kushirikiana nao kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika vizuri, kusiwe na vikwazo vyovyote, ili tuweze kutimiza maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu wa kusimamia kazi hii na kuhakikisha kwamba inakamilika vizuri. Leo ni siku ya kutia saini, sio siku ya maneno mengi. Tunatarajia kwamba tutapokea taarifa hii hivi karibuni, ndipo tutakapoongea vizuri sana. Tumeelezwa hapa kwamba kinachohitajika ni nini. Kinachohitajika ni kuwa na meli, ni kuwa na viwanda. Naamini kwamba hii tutaifikia. Mtatushauri vizuri. Tumeelezwa hapa kwamba tunahitaji specifications za meli. Tumejua urefu mita 25, mita 26. Tunataka kujua uzito wake utakuwaje, itakuwa na vitu gani mle, features namna gani mle ndani, ita run kwa namna gani. Vyote hivi tunataka kuvifahamu ili tunaponunua meli zile tujue namna ambayo tutaendesha vizuri na kwa faida. Kwa hiyo niwaombe kwamba hii tuikamilishe vizuri. Lakini pia nitoe wito kwa wadau wengine, sekta zingine ambazo tunashirikiana. Mradi huu ni wa kwetu na sisi ndio tumesimama kwenye zamu ya kuwatumikia Watanzania. Hatuna budi kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu hilo kwa umakini, kwa umahiri na kwa utimilifu wake. Kwa maana kwamba tusimamie vizuri mradi huu, tuhakikishe kwamba unafanikiwa, kwa sababu kwa kufanikiwa kwake kwanza tutakuwa sisi tumetimiza wajibu wetu vizuri na kikamilifu, lakini tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kwa nchi yetu na kwa uchumi wa watu wetu.
Gladness Kwero, SQF TV.